Mimi na hisia nawe. Yaani mara ya kwanza nilipokuona kwenye stendi ya teksi.
Qhawe.
No, naomba tu nisikilize. Kakangu hakuthamini na silipendi hilo kabisa. Alinifurahishi. Mahlomu, niangalie. Ule usiku sitowahi kusahau. Najua ulifurahia pia. Lomu, tafadhali. Naomba unipe nafasi. Lomu. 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 Lomu.
Sikujua kuwa tuna mkutano siku ya leo.
Nini kinaendelea? Kamishna,
Nafurahia kuona kuwa mko wote. Tayari nimeshamkamata yule binti wenu na nitamkamata kila mmoja wenu.
tumefanya nini?
Defeating the ends of justice. Madai ya mauaji na kuua pia.
Ai, sielewi unachosema kamishna.
Watieni pingu.
Ai Makeba, tusikubali tukamate.
Sawa, tulia, wacha afanye kazi yao.
Mwanzeni yuko wapi? Kamtafuteni ndani. Unamzaha kweli. Mnachopaswa kufanya ni kujistarehesha humu ndani, kwa sababu mtalala usiku mwingine.
Usiongee upuuzi hapa. Unasikia wewe? Usituambie wewe upuuzi, sawa?
Mqhele, tafadhali, tulia.
Nitazameni kwa makini. Mimi sio kama kaka yako, sifanyi masiara.
Ah, bwana kamishna, huwezi kufanya hivyo.
Nimesikia kuwa usiku wa leo kutakuwa na baridi kali mno, na hata blanketi hazitatosha. Samahani kwa hilo.
Ah, sikiliza bwana kamishna, naomba tuzungumze na tuweke mambo sawa.
Sikiza hapa, tungezungumza kuhusu hili nilipotaka pesa zangu, sio? Hiyo meli imeondoka. Ninachotaka kwa sasa ni ukweli mtupu. Uko tayari kuzungumza? Niambie, uko tayari kuzungumza?
Sasa unahisi vipi?
Ah, kidogo sasa hivi najisikia afadhali.
Nimefurahi kusikia hilo. Haya, nina habari njema kwenu.
Nakwenda nyumbani.
La, ni nzuri zaidi kushinda hilo. Wewe ni mjamzito.